Rais wa Tanganyika Law Society, nalo la kwanza ilikuwa ni maslahi ya mahakimu ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu amelijibu vyema. Na nataka niseme kwamba maombi haya yalikuja katika mwaka huu wa fedha ambayo hayakuwa kwenye bajeti. Tumejitahidi kubana na kuanza na yale yanayowezekana, lakini mengi yataanza Julai mwaka huu katika bajeti inayokuja ya mwaka wa fedha. Lakini amesema pia kwamba tukuze ushirikiano katika kampeni mbalimbali za serikali kwenda kwa wananchi kutoa elimu ya sheria, lakini pia kutatua migogoro ya kisheria kwa wananchi, jambo ambalo tunalipokea na kutaka Wizara ya Katiba na Sheria waweze kulifanyia kazi vizuri. Lakini amezungumzia sheria, sera zitungwe katika kushirikisha wananchi, tunalipokea na tumekuwa tukifanya hivyo. Majaji kuacha legal engineering, amesema Mwabukusi, sio mimi. Lakini pia kuweka sheria zinazolinda rasilimali zetu, hili ni muhimu sana na tunafanya hivyo. Amezungumzia kuimarisha teknolojia, vifurushi viangaliwe. Serikali tunalipokea, tutakaa na sekta na mashirika ya mawasiliano tuangalie uwezekano kutoa ruzuku maalum kwa sekta hii ya mahakama au sekta ya sheria, na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya nayo kazi. Lakini maboresho ya sheria ya TLS, na kuomba ushirikiane na wizara husika ili muoneshe maeneo yenye mapengo au maeneo yenye upungufu na muweze kuyafanyia kazi kwa vizuri. Mafunzo ya mara kwa mara ni sawa, tunalipokea. Lakini kwenye changamoto nimezungumzia maslahi ya mawakili wanapokwenda kusimamia kesi, lakini umezungumzia unpopular cases na umuhimu wa mawakili na jinsi wanavyoonekana. Hapa ni elimu ya sheria Mwabukusi, na naomba msichoke kukaa na vyombo husika kutoa elimu ya sheria. Elimu ya sheria si kwa wananchi tu, lakini hata sisi ndani ya serikali wakati mwingine tunahitaji elimu hii. Kwa hiyo tukae pamoja tuelimishane ili tuone umuhimu wa haya kuyatupia macho. Lakini umezungumzia pia changamoto kwa vijana wanaoingia kwenye kazi, uwepo wa kituo cha kimataifa cha usuluhishi. Hapa ni jitihada za serikali na nyinyi. Nadhani wizara inayohusika na nyinyi mkae muangalie jitihada zilizofanywa na serikali na yale mlioyafanya nyinyi, na muone wapi mnaweza kuunga nguvu na kufanya hili tunalolisema utatuzi wa migogoro kwenye ishu za kimataifa iweze kufanyika hapa nchini. Lakini umezungumzia uboreshwaji wa ile taasisi ya haki za binadamu. Lakini mwisho umezungumzia ada kwamba kuwe na mfuko wa taasisi yenu ambao utawasaidia kufanya kazi zenu. Natambua kwamba katika malipo ya ada kuna fedha fulani inaingizwa kwenye mfuko wenu, na kwa mwaka huu uliopita wa 2024 milioni 344 ziliingizwa, si nyingi lakini si haba. Lakini tulikuwa tunanong'ona na Jaji Mkuu tukasema tuone namna tutakavyoweza kuongezea nguvu mfuko wenu ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri. Lakini pia maombi ya gari, umeshukuru kwa kupatiwa gari ambalo tuliahidi mwaka jana nadhani, tayari limepatikana, lakini ukasema nyongeza sio mbaya. Basi ofisi ya Rais imesikia, itafanya linalowezekana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikihitimisha nataka niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwaasa watumishi wa mahakama wakati huo na kuambia kwamba kuwa jaji au hakimu ni dhamana ambayo inataka uadilifu na nidhamu yako isitiliwe shaka hata kidogo. Hiyo ndio sifa ya kuwa